Akaanza kutueleza maana ya mwana, maana ya mtoto. Mtu akiwa mtoto kwako, akiwa mtoto kwako, wewe ukiwa baba. Akasema kuitwa baba sio cheo. Yaani mtu akikuita baba, hiyo sio cheo. Kuitwa baba ni covenant, ni agano, ni ushirika, ni upako, ni nguvu. Manake mtu anayekuita baba, manake kuna namna mmeunganishwa naye, kuna ushirika wa ndani, kuna mahusiano ya ndani kwa ndani. Na ndio maana Mungu anamwambia Daudi, akamwambia, nilikwambia utajenga hapa hekalu hili, lakini wewe hautajenga. Atajenga mwanao, sio mshirika. Mshirika hawezi kujenga. Mwanao Suleiman ndio atakayejenga hapa. Na akamwandikia kabisa, akasema, Suleiman mwanangu, mjue sana Mungu wa baba yako. Suleiman mtoto wangu, Suleiman mwanangu, Suleiman mtoto wangu. Naongea katika maagano, naongea katika ushirika, naongea katika mahusiano, naongea katika nguvu, naongea katika uwezo, naongea katika kubariki. Suleiman mwanangu, mjue sana Mungu wa baba yako na ukamtumikie kwa moyo mkamilifu. Mjue sana. Ukiitwa mwana, manake una kazi ya kumjua baba yako na kumjua Mungu wa baba yako. Kama haumjui Mungu wa baba yako, wewe sio mtoto, wewe sio mwana. Kuna watoto wangu Mungu aliwabariki, wanafanya kazi nje ya Dar es Salaam. Wote karibu, kama sijakutafuta kwenye simu una bahati. Lakini nimejaribu kila mmoja kumtafuta aliko. Nataka kujua unaendeleaje. Nataka kujua unaendeleaje. Unaishije huko? Kwa sababu hata kama uko mbali unanihusu. Hata kama uko mbali unanihusu. Kwenye ulimwengu wa roho hakunaga umbali. Nahusika na wewe. Mimi ndo napigana ulimwengu wa roho kwa ajili yako. Mimi ndo natetea maisha yako kwenye ulimwengu wa roho. Agano la Mungu liko na wewe. Nimemwona Vai Msala. Nilimtafuta yule pale nyuma. Yule pale mtoto wa Mama Msala. Nishamsaka kwenye simu nikaongea naye yule pale. Uko wapi? Unaendeleaje? Maisha ya huko? Kanisani unaenda? Unasali kanisa gani? Alafu ndo tunaanza kuulizana kazi inaendeleaje na maisha mengine. Sasa najua hapo mbeleni tu, hapo sio mbali. Hapo mbeleni ataniletea taarifa. Baba, nasikia wito nimepata. Kabla ya wito wa kupata mtu hapa, kwanza tutengeneze mahusiano hapa. Amen. Kuna mtu amenisikia? Muulize jirani yako, wewe ni mshirika au wewe mwana? Wewe ni mtoto. Yule jamaa alituchallenge, dada Sesa alituchallenge zile challenge za maana. Kanisa lao lina washirika 50. Baba, kanisa lina washirika 50, lina miaka.
Miaka mingi, limeanza kwenye miaka ya 2007 hivi. Walikuwa wanapata shida kupata kiwanja na nini na nini na nini na nini. Sasa ndo anatupa ushuhuda. Bwana asifiwe. Anasema hivi, kiwanja walichojenga kanisa ambacho wanajenga saizi, miongoni mwa watoto wake wa kiroho, mtoto mmoja tu ndo alinunua hicho kiwanja. Nafikiri Timo amezungumza sana, hata jana ameniambia huyo baba umeongea naye kwenye simu. Bishop. Mtoto wake huyo mmoja katoa kiwanja. Hicho kiwanja bei yake sio kapisi, ni kikubwa, ni kama hekari 2 hapa mjini, hapa Kinyerezi, hapo Kinyerezi. Oh, msitu ya nyuki, ukipita sheli ya kwanza, sheli ya pili, ile wanaita leki, sheli ya leki. Hiki kiwanja unachokiona juu hapa wamejenga hapo, ndio hicho. Tito utakuwa unapajua pale. Kiwanja cha milioni 200 kakinunua, hati jina la kanisa, kampelekea babake wa kiroho. Watoto wamekaa wenyewe, wamejiorganize watoto kama wanne hivi, wakasema hapana, baba yetu ana hadhi ya uaskofu, hawezi kuishi yale maisha. Wakaamua kubadilisha nyumba ya mchungaji, bomoa iliyokuwepo, wamepandisha kale kakutemea mate chini, kagorofa, wamemjengea kagorofa. Wachache juzi wakasema hiyo haitoshi, wametafuta kagari kanaitwa Subaru Nissan, wamemletea. Baba yetu ana hadhi ya kiaskofu. Sasa anatuuliza maswali, nyinyi mna washirika au mna watoto? Kati yenu nyinyi na mimi, nani mwenye watoto wa kiroho? Unajua tulichokifanya, kila mtu aliingia mfukoni kuchukua sadaka ya kwake aliyokuwa nayo, tukambariki yule baba, tukambariki wote watumishi tuliokuwa pale, tukambariki, afu tukapiga magoti atuombee. Hata mimi nilipiga magoti tuombewe. Punga mkono. Tukimaliza ibada Jumapili, Mama Temba, tutakutana Jumapili. Nisikilizeni watoto wangu. Mawasiliano ndio yanayojenga mahusiano. Ukikata mawasiliano umevunja mahusiano. It's okay? Ukitaka kujua uhusiano wa mtu umekufa ni mawasiliano. Ukiona mawasiliano hakuna, ni sawasawa na mtu uliyejaza namba za simu kwenye simu yako ya watu ambao hamuwasiliani. Wanajaza tu simu ya bure. Futa wote, bakisha watu mnaowasiliana.
Mimi nikitaka kufuta ambao hatuwasiliani humu ndani, nitawafuta wengi. Nisikufute. Rose anasema tafadhali usinifute. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Narudia tena sentensi hii, iweke kichwani mwako, wafundishe na watoto wako na rafiki zako na jamaa zako, maeneo ya kazi, ya biashara na popote. Na timu naandika hiyo message, niandikie vizuri iende sawa sawa. Ukijenga mawasiliano na mtu, manake unajenga mahusiano naye. Ukivunja mawasiliano, manake umevunja mahusiano. Ni mawasiliano pekee ndio yanayojenga mahusiano. Tuko sawa? Nje ya hapo tutabaki na undugu wa kusubiri tukutane siku ya msiba. Kikilipuka hapo, hey, kaka, mjomba, binamu upo? Bwana fulani unamkumbuka? Tayari ameshakufa. Ndio unauliza msiba uko wapi? Ndio tunaanziaga hapo. Wanazika lini? Kikristo hatuhitaji kuwa na maisha hayo. Kama familia ya Mungu hatuhitaji kuwa na maisha hayo. Tunahitaji kuwa na maisha ya mawasiliano, kujenga mawasiliano kila siku. Namba 2, sadaka. Sadaka ndio inayojenga mahusiano. Sadaka ndio inayojenga mahusiano. Kuna mtoto mmoja ni Muislamu. Yule binti ni Muislamu yule. Joshua. Kale kadada ka Kigamboni ni Muislamu yule, sio? Huu mwezi ni wangapi toka umeniunganisha nako? Karibu mwezi wangapi huu? Kama sio wa 5 wa 6. Kaislamu kanasoma na Joshua. Joshua alikaambia tu kwamba babangu ni mchungaji. Kakaoteshwa tu ndoto kwamba naomba huyo mchungaji, huyo babako mchungaji awe ananiombea kwenye masomo yangu na maisha yangu. Sisi tuna shida sana kwenye familia yetu, mimi na mamangu. Tuna shida, tunahitaji sana Mungu. Kabinti kama miaka kama 10 na 20 ngapi hivi, umri wa kina nani Joshua. Lakini yule binti hajawahi kukuta, hanijui kwa sura hivi, hatujawahi kukutana hivi. Lakini kila mwezi mara mbili anatuma sadaka yake kwangu. Kila mwezi mara mbili. Atatuma mwanzo wa mwezi, atatuma hapo katikati 20 20 hivyo. Na mwisho wa mwezi atatuma tena. Karibu mara tatu kwa mwezi. Hata kama ni shilingi 1000, hata kama ni shilingi 2000, hata kama ni shilingi 500, lakini ni mwaminifu kweli kweli. Na akituma sema, baba sadaka yangu hapo, naomba niombee, amemaliza. Baba sadaka yangu hapo, naomba niombee, amemaliza. Baba nikumbuke mimi na mama yangu tuna vibiashara vidogo vidogo, sadaka yangu hapo. Unajua siku ile tumeenda Kigamboni mama, niliamua kumtafuta. Nilivyotoka kule nikamtafuta. Binti, mimi niko maeneo ya Kigamboni na nataka kupita hapa kwenye daraja, kwenu ni sehemu gani? Akaniambia Toa Ngoma. Nikagundua darajani pale na Toa Ngoma sio mbali. Nikamwambia nataka kukuona. Asema baba huwezi kuniona kwa sababu sipo maeneo ambayo unaweza ukaniona. Binti yangu, nina hamu ya kukuona, nataka kukujua. Akasema Itoshe tu baba, mimi nitakutafuta. Tuko na mama na tumetoka, hatuko Dar es Salaam, tumesafiri, tuko nje ya mkoa. Akanipa mamake, nikaongea naye kwenye simu. Ni Muislamu aliyeiva yule mwenyewe, yule swala tano yule. Lakini kila mwezi mara tatu sadaka yake naipokea. Unafikiri anatengeneza kitu gani? Anajenga mahusiano, anajenga ushirika. Huwezi kujenga ushirika na Mungu na madhabahu afu mawasiliano tu yenyewe huna, sadaka yenyewe kwako ya manati. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Punga mkono kama tuko sawa. Angalia watu ambao wanakufuata kwenye maisha yako, ni wale ambao umejenga nao nini? Mahusiano. Ndio maana unaona mtu akitaka kuozesha anatuma kadi. Wale waliomchangia siku na yeye akiwa na issue, unasikia yule aliwahi kunichangia kwenye nani ya shughuli ya mtoto wangu, anaenda. Kwa sababu sadaka inajenga mahusiano. Kanisani tujenge mahusiano. Hamtaki. Mmechoka. Kanisani tujenge mahusiano. Kanisani tujenge mahusiano. Vijana wangu mjenge mahusiano. Tena naomba sana Timo, tengenezeni grupu la vijana wote, walio mbali, walio karibu, wanaofanya kazi mbali, wanaofanya kazi karibu, ili mradi tu ni uzao wa hapa Betheli. Muwe na mawasiliano, tengenezeni mawasiliano, tengenezeni grupu kama tunavyofanya magrupu ya watu tuliosoma nao. Kuna watu tulimaliza nao darasa la 7, kuna magrupu. Kuna watu tulimaliza nao form 4, kuna magrupu. Kuna watu tulimaliza nao kidato cha 6, kuna magrupu. Kuna watu ulisoma nao chuo, ulimaliza nao chuo, kuna grupu. Kuna watu mnafanya nao kazi, kuna grupu. Kuna magrupu ya kifamilia. Hivyo hayo yote yanalenga kutengeneza, kujenga mahusiano. Tuko sawa? Tuko sawa? Naomba tusimame.